Anakagua majengo ya sekondari, anatoa comment na kamati yake ya siasa kuwa ni mmejitahidi sana, na mimi mwenyewe ninaona ni ukweli kusema ukweli, jambo ambalo Mungu atatujalia katika kufikisha hiyo hoja. Sasa ya pili, majengo ya sekondari yako safi safi safi, kwenye nguvu kazi ya wananchi wanajitolea hapa, hata kwenye shule ya msingi ambako sisi tunategemea watoto wasome na nini, waje hapa, waje hapa kutoka shule ya msingi wanajengewa uwezo waje hapa. Sasa kule majengo yanapasuka na nini. Sasa kama mwenyekiti wa kijiji kwenye vikao vyenu vya VGC au vikao vyenu vya mikutano ya hadhara, maamuzi yenu yale ya kuchangishana katika kufikia lengo ili tuombe msaada. Manake hoja ni kwamba lazima uwe na kianzio, kwamba sisi tumeanza msingi, tunaomba nguvu kutoka eneo la halmashauri. Nyinyi mmejadiliana vipi na serikali yako?
Katika upande wa majadiliano ya shule ya msingi hapa shule ya Seleli, ndio tumekaa nao sasa hivi kukaa kikao, baadaye ndio tupeleke ODC, ODC ndio iende wilayani. Kulikuwa na ukamilishaji wa majengo mengine pale Ntanga pale shule ya msingi, nafikiri ndio tumeshapaua, tunategemea kutungilia pale tupige plasta tumalize, ndio tuanze hili jengo ambalo tumeshaingiza sasa kwenye halmashauri.
Nini madukumu? Mpango wa kusema mnasubiri process hizo ziende, inaweza ikaja masika nyingine. Kile ni chanzo kikubwa sana cha elimu kushinda hiki. Tunataka tufue watoto pale waje hapa. Sasa nyinyi mnasubiri process, mnasubiri, afu vikao ni vingi sana. Punguzeni vikao, nendeni kwenye vitendo. Sisi tumepata diwani makini hapa. Ikiwezekana mshirikisheni huko kwenye vikao vya chini, ili wakati mnakwenda kwenye ODC muwe na malengo ya pamoja. Wataalamu wamepongezwa hapa. Muhame na huku shuleni muwachukue na hawa sekondari mwende huko chini. Ni muhimu zaidi. Hatuwezi kurudi safari ya pili tukakuta jengo limepasuka. Na mpango wa maji wa watoto kuhusu usafi ni wa kwenu nyinyi serikali ya kijiji, sio halmashauri kule. Kwa sababu tukiwa tunajadili jadili hoja ambazo haziendi sasa, tunaomba tuwashauri. Nyinyi mko vizuri sana Seleli. Na mwenyekiti ndo kwake hapa. Sasa aibu tunaweza tukaipata sisi mwenyekiti anachoshauri. Twende kote kote, mgawane, yani mjigawe katika kuamua. Na imani yule diwani wetu mwendo gari yule ni makini sana, mtumieni vizuri yule, alikuwa mwalimu yule. Kwa taaluma yake mwalimu, tusaidieni tukimbie sasa. Tunawasifia, hatuwasifii bure. Mambo ni mazuri sana haya. Zidisheni juhudi katika kufanya hivyo. Sawa sawa.
Asante.
CCM, CCM.